Bila hata kuoa, akae akiwa tu amekaa. Huwezi ukaniambia saa hii wewe unakaa ukihangaika kila asubuhi. Rais yeye kazi yake ni kutembea akidanganya Wakenya. Yaani Wakenya wamekuwa kama watoto wadogo. Wamekuwa kama watoto wadogo. Yeye ni kwenda mahali anatengeneza visarakasi. Ziwekwe TikTok, ziwekwe mitandaoni, aseme vile anafanya na kuna kitu anafanya. Alafu kusema unaona matubari sijui nini zinakuvutia. My friend, wale vijana wote wale mayouth wenye walikuwa wanapinga serikali na saa hii mmepatiwa pesa, mnaendelea kurudia serikali. Wacha niwaambie, mimi sitaki pesa ya serikali. Lakini akinipatia nitakula, lakini nitaendelea kuongea. Lakini kitu yenye inaniuma ni moja. Saa hii unaniambia ameenda kuzindua miradi zingine pale Western, wafanyikazi wafanye kazi, ameongeza SHA, ameongeza NSSF. Haya, ile kama kampuni ya Mumias, mtu anafanya kazi akienda ushago unakatwa affordable house. Na uko unaishi kwako, unakatwa affordable house. Alafu unapata mtu anapigia mtu makofi. Ati wamefunguliwa kampuni. Mtu anakufungulia kampuni anajua pale anakufungulia kampuni, lakini anajua hii kampuni zimefungua utakuwa unafanya kazi. Affordable house iko pale, NSSF ni pesa yake. Hadi yeye amechukua, yeye anakatwa pesa ya uzee, baada anakata wewe pesa ya uzee inaongeza. Sasa yeye ni kama mzee mara milioni ya watu. Tuko kaunti ngapi? Karibu 47. Wazee ni wangapi? More than a million. Yaani hiyo uzee yote ni ya Ruto sasa. Sasa hiyo pesa hiyo uzee yote ni ya hiyo uzee ni Ruto. President wetu. Hiyo tunaelekea wapi? Kenya inaelekea wapi? Tukiangalia kama pale nini? Burkina Faso. Ule president affordable house alipishi ni bure. Vitu zote zenye huyu mtu aliingia kwa serikali zilikuwa ni zote ni bure. Lakini sisi jameni, president, kama hata kweli wewe ni mtu kweli, mtu muungwana, wewe ulisema vizuri, tunakukumbusha yale ya nyuma. Ulisema vizuri, serikali yako itakuwa ya watu kujivunia, watajivunia matunda. Lakini leo hii baada ya kujivunia matunda tunajivunia kilio. Baada ya kujivunia matunda tunajivunia kilio. Na hata wewe huna heshima kwa wazee wenzako, wale wenye hata hawajakaribia mlango ya serikali wanafanyia muhindi kazi, hauna heshima kwao. Wewe sasa uko na nyumba ulipe rent, unaishi set up, lakini unakata mtu mwenye anatoka anaenda kwa muhindi unamkata, unamuongeza pesa. Alafu kampuni tena ndio hiyo. Yaani deduction zinakuwa mingi kuliko zile zenye ulikuwa unatarajia. Sasa haja gani uende ufanyie muhindi kazi, unakatwa pesa. Pesa wewe unakatwa pesa ya uzee inaenda kwa mtu mfuko ya mtu mwingine. Wewe unapata 20,000. Katwa NSSF 1000. Tunapiga hii hesabu 1000. Unakatwa 2000. Sasa umebaki na 18. 18,000. SHA ndio hiyo imeongeza. Hiyo SHA unakuja unakatwa. Hiyo SHA unakuja unakatwa. Karibu tuseme kitu kama hata 1000. Umebaki na 17. KRA ndio hiyo. Unakatwa 1000 and something. Umebaki na nini? Karibu 16, 15. Hiyo 15 affordable house ndio hiyo umekatwa. Jiulize, umekatwa. Hiyo ni pesa ngapi umebaki nayo? Karibu 14. Hiyo 14. Ndio hiyo kuje landlord ameambiwa serikali inataka imkate. Umebaki na nini? Mtoto ako shule, inafaa alipe school fees. Umebaki na nini? Ndio unapata unakuwa na stress kuliko hata stress zenye ulikuwa unafikiri utaikuwa nazo kwa maisha yako. Mimi nasemanga hivi, no government no Kenya. Tuko tu katika, yani tuko kwenye dunia inazunguka, baada ya kuzunguka clockwise inazunguka anti-clockwise. Sasa hii Kenya yani Kenya sasa hii badala iende clockwise inaenda anti-clockwise.
Daddy, twende. Endeni muwatch news.
Badala ya yani hiyo ndio kitu mimi nasema.
Inaenda hadi Citizen.
Na niko ready niko naongea hii kwa sababu
Endeni muwatch news.
so mimi nataka kumaliza nikisema hivi.
Timothy.
Bwana President Ruto, wewe unasema wewe ni president na wewe ni mwanaume na wewe unaona ulisema ulikuwa unauza mayai ya kuku ndio kuje usome ukuwe president kama wewe.
Kamuone news.
Lakini leo hii hasa wenye ulikuwa unafikiria wako wapi saa hii? Hasa wenye wako saa hii wenye ulichukua ni wakina hawa wenye wanapiga kelele wakina Sudi. Kwani Sudi mtu mwingine mjinga mwenye hata hajasoma, mtu wa form class 4 drop out.
Babri. Ujinga hapo.
Ndio wenye wanadili.
Rito ujinga hapo.
Namaliza nikisema hivi, watu wa Western, President saa hii anafanya tu huko kweli.
Kamera itasema na usiku. Toka hapo kamera itatoka no itasema no.
Saa hii amekuwa celeb wa Western.
Sasa mnapiga makofi, lakini mtakuja kulia nyinyi.